Nataka nikupatie tofauti kati ya ndoto ya mchana na ndoto ya usiku. Ndoto zote ni ndoto, lakini zinatofautiana. Cha kujiuliza swali, kwa nini hii ni yote mchana na kwa nini hii usiku? Cha kwanza ambacho mimi naweza nikakupatia maarifa, usiipuuze ndoto ya mchana. Kwa sababu ndoto ya mchana yenyewe inakuwa inakuja kinyume na utaratibu. Kitu chochote kinachoenda kinyume na utaratibu maanake kimekusudiwa kilete matokeo fulani. Kwa kawaida ndoto tunatakiwa tuote tukiwa tumelala kabisa usingizi, iwe usiku. Lakini hii ndoto unaweza kuwa umepumzika kidogo tu, hata dakika 5 hazijapita, unashangaa umeota. Ndoto hii ya mchana huwa ni ndoto ambayo kama umeota na hujaielewa, hakikisha unaipatia maana yake, kwa sababu ni ndoto ambayo kwa namna yote ile ina ujumbe maalum na inaenda kutokea na inaenda kutimia. Kwa mimi huwa nimeipatia jina, naita ndoto ya kinabii ni ndoto ya mchana. Usiku sina shida nako, kwa sababu kila mtu anaweza kuota usiku, lakini ukiota mchana manake malango ya kimungu yamefunguliwa ili Mungu aseme na wewe. Mtu yeyote ambaye aliwahi kuota ndoto ya mchana na hakuijulia maana yake, ninakuomba sasa, kimbia sasa hivi, ingia YouTube kwangu pale, kama hujasubscribe ka subscribe pale. Alafu kuanzia wiki inayoanza nitakuwa live kwa ajili ya kutafsiri ndoto za watu walizoota mchana. Alafu nitawaelekeza nini cha kufanya, na ninajua kabisa Mungu atabariki na kubadilisha maisha yao kupitia ndoto zao za mchana.